Asante Martina kwa taarifa hiyo. Kwingineko, kuboreshwa kwa miundombinu ya shule ya msingi Kimara Baruti ya manispaa ya Ubungo mkoani Dar es Salaam inaelezwa kwamba kutasaidia ufanisi katika ufaulu wa wanafunzi ambao hapo awali walikuwa wakipata adha kutokana na uchakavu wa madarasa ya shule hiyo. Emmanuel Samuel ametuandalia taarifa kamili.
Shule ya msingi Kimara Baruti yenye wanafunzi zaidi ya 2000 ilikuwa inakabiliwa na uchakavu wa miundombinu ya madarasa na upungufu wa matundu ya vyoo, hali ambayo iliathiri ustawi wa taaluma kwa wanafunzi. Shule hiyo imefanikiwa kukarabati madarasa na matundu ya vyoo kufuatia ufadhili wa wadau wa Kanisa la Yesu Kristo Tanzania na kuongeza ari ya wanafunzi kupenda shule na mazingira.
Tunashukuru sasa hivi tunaweza kusoma, pia tunafundishwa na hata ufaulu wa shule pia umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
2022 kwetu imekuwa 2022 kweli, kwa sababu tunakaa kwenye madarasa mazuri, hatukai chini, tumeletewa madarasa.
Naamini kwamba kupitia ukarabati huu elimu itapanda sana Kimara Baruti na Ubungo kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa kweli.
Tuliongoza mtihani wa moko wa mkoa na naamini mtihani ujao tutafanya vizuri tena zaidi kwa kutoa majibu ya vile tulivyofanyiwa. Asanteni sana.
Kwa upande wake, rais wa kanisa hilo wilaya ya Dar es Salaam, Juventus Rubona, amesema kilichowasukuma ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kutoa elimu bila malipo kwa watoto wa Tanzania.
Lengo kubwa la kanisa ni kuhakikisha kwamba sisi kwa sisi tunahudumiana, tunanyosha mikono kuhudumia watoto wa Baba yetu wa mbinguni. Tunaungana na serikali, tunaisapoti serikali katika kutimiza majukumu yake ya kuhakikisha huduma bora ya elimu na afya vinaweza vikapatikana kwa Watanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo Beatrice Dominic amesema jitihada zinazofanywa na serikali ni kuhakikisha wanafunzi wanasoma kwenye mazingira bora na kuomba wadau wengine kuunga mkono jitihada hizo.
Sio eneo hili tu, kama nilivyosema, pia watajenga fensi kwa maana ya ulinzi na usalama kwa wanafunzi ambao wako sekondari ya Makuburi, lakini pia wanatusaidia kukamilisha ujenzi ambao unajengwa kwa mapato ya ndani kwenye kituo chetu cha afya cha Kimara. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawaahidi kutunza miundombinu hii. Milango iko wazi, tuje tusaidiane kwenye uboreshaji wa miundombinu kwenye sekta mbalimbali.
Zaidi ya shilingi milioni 100 zimetumika katika ukarabati wa madarasa hayo na ujenzi wa vyoo katika shule ya msingi Baruti, manispaa ya Ubungo mkoani Dar es Salaam. Emmanuel Samuel.